Ni jana tu nilipokea linki ya ngoma ya Madee ambayo baada tu ya kusoma title ya ngoma hiyo nikawa nimeshawaza BASATA, kwa sababu jina la wimbo wenyewe hata sikusikiliza maudhui yake, lakini jina lake tu nikajua tu kwamba hili linaweza kutokea, kwa sababu wimbo wenyewe hata barua hii hapa ya BASATA hawajautaja jina la wimbo kwa sababu ni jina tata sana, lakini kwa kuisema tu mara moja ili watu waweze kuelewa, japo sio kitu kizuri sana kukitamka kutokana na tafsiri yake ilivyo kwa sasa. Madee aliachia ngoma inaitwa Nakojoa Pazuri. Sasa wamempiga faini na kuzuia wimbo huo, ambapo katika taarifa yake BASATA wameandika taarifa kwa umma kufungiwa wimbo wa mwanamuziki Hamad Ali Madee na kupewa adhabu. Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 kifungu cha 4(1) kinalipatia baraza mamlaka ya kusimamia maadili kwa wasanii na wadau wa sanaa katika kazi za sanaa. Aidha, kifungu cha 4P kinalipatia baraza mamlaka ya kutoa adhabu kwa wasanii na wadau wa sanaa ambao watakiuka maadili katika kazi zao. Mnamo tarehe 13 Disemba mwaka 2023, mwanamuziki anayetambulika kwa jina la kisanii Madee alichapisha wimbo wenye maudhui yanayokiuka kanuni za BASATA za mwaka 2018 na mwongozo wa kuzingatia maadili katika kazi za sanaa wa mwaka 2023. Baada ya kujiridhisha kuwa msanii huyo amefanya makusudi, baraza limefikia maamuzi yafuatayo: A. Kumtaka msanii Madee kuushusha wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidigitali, digital platforms. B. Kufungia wimbo kutoimbwa au kuchezwa mahali popote. Aidha, baraza limeiomba TCRA kuuzuia wimbo huo kutopigwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. C. Amepigwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 3 kwa kosa hilo na kutofanya shughuli za sanaa mpaka hapo atakapolipa faini husika. D. Mzalishaji producer ambaye anatambulika kwa jina la kisanii Mr. T-Touch ametozwa faini ya shilingi milioni 1. E. Mhusika aliyepandisha wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidigitali ametozwa faini ya shilingi milioni 1. Baraza linawasihi wasanii kuongeza ubunifu wanapozalisha kazi zao za sanaa. Hata hivyo, baraza linawakumbusha kuzingatia mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa unaopatikana katika tovuti ya BASATA, ambapo wameitaja hapa. Imetolewa na Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji, Baraza la Sanaa la Taifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.